Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ala hadhihi ni'ma wa kafa biha min ni'ma, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad shafii al-umma wa mujli dhalma wa kashifi al-ghumma wa nabii rahma wa ala alihi wa ashabihi wal a'imma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumefurahi sana tena sana, furaha isiokuwa na mfano na isiokuwa na kifani kuona hudhuri yenu, kuhudhuria kwenu mamama, mmehudhuria alhamdulillah, mmekuwa wengi zaidi ya wanaume, na yote ni ile ile kauli yenu ya kuchoka. Kama tukuja usiku nyinyi hatungeliwapata, mngekuwa mmechoka mmelala, lakini mkatuambia tu pumzikeni, mmechoka, ndio leo, njooni leo, na sisi tukaja leo na tukaona kweli kuna umuhimu wa kuchoka, tusije wakati wa kuchoka, tuje wakati kwamba hatukuchoka, na wakati hatukuchoka na wakati wa mchana. Mchana watu wajana nahara maisha, usiku watu ndio uchoka, lakini mchana watu hawa. Kwa kama tukija usiku mngekuwa mmechoka, lakini mmekuja mchana hamujachoka. Na tulikuwa zamani tukifanya muhadhara hapa wanawake, lakini miaka kadhaa ilikuwa hakuna, karibu miaka mingapi, minne ama tano. Lakini sasa alhamdulillah mwaka huu mmeona mmeurudisha na mmeurudisha kwa vizuri na kuhudhuri. Yaani yote tukuja miaka hatujaona watu wengi kama mara hii. Yaani mara hii alhamdulillah mmejitokeza kwa wingi, si mama zetu, si madada zetu, si watoto wetu. Yote ni kitu gani ambapo kwamba mnachotaka au mnachotafuta? Kila mtu ana yake anatafuta. Kuna wengine anatafuta dua, wengine anatafuta baraka, wengine anatafuta naswaha, wengine anatafuta apate faida, wengine waone ambao kwamba wenye kuonekana waliokuwa wazuri na waliokuwa wema. Alhamdulillah, neema. Na tulipokuwa twaja tukasikia hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Tulipoingia tukasikia twala albadru alaina min thaniyati alwada wajaba shukru alaina madaa lillahi ta'ala. Kabla tuingia katika maudhui, mwanzo tueleze hizi vitu viwili hizi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hii ni dua na ina siku yake ambayo kwamba ndio inaitakana zaidi ni siku ya Ashura. Ashura nataka usikose kusoma dua hii, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Usome mara 70, usome mara 70. Basi ni kama umetolea bima ya uhai, bima ya maisha, bima ya amani. Yaani utapata amani mwaka mzima wewe. Utapata amani siku ya Ashura Jumapili. Usikose hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula mara 70 utapata amani ya maisha yako na uhai wako. Na hii ni dua ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasum su'un wattaba'u ridwana Allah wallahu dhu fadlin adhim. Angalia, hii ni ajabu. Unajua Qur'ani kuna vitu fulani zikileta kile kitu leta jawabu lake, kileta suala na huleta jawabu lake, kama ile wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashir sabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi, kisha ukiangalia mbele nini, ulaika alaihim salawatu min rabbihim, ndio jawabu lake, hawa na rehema. Kuna karibu aya 9 hivi zote zina swali na jawabu, na moja ni hii, alladhina, ambao kwamba qala lahumun nasu, watu wameambia, ni mtu mmoja, si wengi, imetaja jamii bi maana mtu mmoja. Inna nasa qad jama'u lakum, Hakika watu wamekusanyika kwa ajili yenu nyinyi. Yaani kuna watu wataka kuwadhuru nyinyi, wataka kuwaua. Fazada imana, ile kwamba atakuliwa imani zikazidi. Waqalu hasbunallahu, wakasema hasbunallah, mwenye kujitoleza sisi Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil, na ndio mmtegemea. Nabii Ibrahim asema hasbi Allah. Nabii Ibrahim asema hasbi Allah, yani mimi peke yangu nitamtosheleza Mwenyezi Mungu. Lakini mtume asema nini? Hasbunallah, jamii atatosheleza Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia mtume, ya ayuha nabii hasbukallahu wa man ittabaka minal mu'minin, Mungu akutosheleze. Yani maana hasbunallah, maana mwenye kutosheleza ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika majina yake ni Hasib. Hasib ni mwenye kuhesabu na Hasibu mwenye kutosheleza. Yani mambo yako yote Mwenyezi Mungu atatosheleza. Wa neema alwakili, Mwenyezi Mungu ndio neema ya mwenye kutegemewa. Yani Mwenyezi Mungu ndio wakili mkubwa. Hakuna wakili mkubwa kama Mwenyezi Mungu. Hata wewe ukidhulumiwa, kesi yako mpelekee Mwenyezi Mungu. Ile faili lako kulituma kwa Mungu ni kusema hasbunallah wa ni'mal wakil. Basi takuwa faili ushampelekea Mungu, Mungu ataangalia kesi yako na atakuhukumia kwa hukumu ambayo kwamba ilikuwa haki. Mungu hahukumu batil, Mungu hahukumu makosa, atahukumu sawa sawa. Kisha Mwenyezi Mungu akasemaje? Fanqalabu, wakaondoka. Yani walikuwa wanataka kuwaua Waislamu, fanqalabu, wakaenda zao, binemati min Allah, wakaondoka na neema ikarudi huko, fadhila bora. Kwa hivyo hasbunallah ina faida mbili, ina faida ya kuondosha balaa, ina faida ya kuhifadhi neema, na ina faida ya kuzidisha neema pia, kuondosha, kuhifadhi, kuzidisha. Fanqalabu binemati min Allah wa fadlin, fadli ni yote, fadli ni utajiri, fadli ni cheo, fadli ni mume, fadli ni mke, fadli maana fadli kitu cha kuzidi. Fadli ni watoto, fadli ni nyumba, fadli ni shamba, fadli ni riziki. Lam yamsasu su, hiyo ndio faida nyingine, hawakuguswa, yani sio kuwapata. Lam yamsasu, kwa tofauti ya lam yusibu na lam yamsasu, yani masa hata kuwagusa hata kidogo. Kama yusibu basi ingekuwa masi iko, lakini lam yamsasu su. Wattabau ridwan Allah, wakaongoka wakafuata radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu dhu fadlin, ni mwenye ubora, adhimin, uliokuwa mkubwa. Hii ni kuwapa faida. Hasbunallah ni'mal wakil ni dua mzuri sana mtu kuisoma. Ulama wakwambia ima usome mara 70 ama usome mara 450. Kila siku usikose kusoma hasbunallah. Hata mimi sasa ukisoma hiyo hasbunallah ni'mal wakil mara 450 kila siku usikose. Ukisoma hili utahifadhika na utalidika wewe na nyumba yako na watoto wako na mume wako na kazi zako. Hasba mara 450. Na ukiwa na haja yote, una haja, una makero, una dhiki, una magonjwa, inuka usiku saa 8 za usiku, utawadhe, uswali raka 2 za sunnatul haja. Ukishaswali keti, lete uradi hunu, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah mpaka 450. Basi utaona ile kabuli itakavyo, makero yako yataondoka, haja yako utaipata, maradhi yako yataondoka, shida zako zitaondoka. 450. Usizidishe, usipungue. Hata kama mtu hasidi amekusudu, amekutaja vibaya, basi mwambie hasbunallah wa ni'mal wakil. Basi mtu amekudhulumu, huyu bwana siwezi kumshtaki, siwezi kumpeleka kotini, sina uwezo, amenifanyia hivi, ameniroga, amenifanyia, basi asema hasbunallahu, hasbunallahu. Mwenyezi Mungu ndiye. Na hii ndio katika kipande ambapo kwamba kinachoingia katika nadhmu, watu wa nadhmu wakisoma katika Bahru ya Rajaz, Bahru Rajaz ndio inaingia ile hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Kama mfano ile abdawe abdau bismillahi warrahmani wa birrahimi daimi, inaitwa Bahru Rajaz, inaitwa Himaru Shuara. Yani washairi wote hii ni punda wao, kila mshairi lazima atunge Bahru Rajaz. Abdau kuna ile Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghautha, pia ni Bahru Rajaz. Kwa hasbunallah ni makili, kipande hichi kimeingia katika Bahari Rajaz. Maana katika Qur'ani bahari zote 16 kuna kipande kimeingia. Yaani kila bahari kuna mfano wake uko ndani ya Qur'ani. Utaona tawili, watu wa nadhma hao. Faman shaa falyu'min, man shaa falyakfur, tawili sasa.
Ghafir wa ashfi sudura qaumi mu'minina. Yani kwa ufupi, hasbunallah, mwenye kunitosheleza mimi Mwenyezi Mungu. Yani wewe ukitaka kumshtaki mtu, mshtakie kwa Mungu, huwa ahkamul hakimina. Yani Mungu ni mwenye kuhukumu zaidi ya wenye kuhukumu. Usistakie binadamu, mshtaki Mwenyezi Mungu. Hasbunallah, Mungu atanitosheleza naye. Utapata neema na ile neema aliyokuwa nayo itahifadhika na jambo baya halikugusi. Basi ukiwa na haja yote, make yote, inuka usiku, piga raka mbili, useme sunnatul haja, kisha usome hasbunallah wa ni'mal wakil mara 450. Na uradi wako kila siku usikose. Ukishindwa 450 basi 70 usikose kwa uchache. Hesabu ndogo ni 70, hesabu kubwa 450, lakini fanya 450. Na wanazuoni wetu wote, mashekhe wetu wote, kila siku walikuwa wakosa hasbunallah wa ni'mal wakil mara 450 siku zote, kujihifadhi na kujilinda. Hiyo ndio kipande cha kwanza. Kipande cha pili ni Twala albadru alaina, kama tulivyotanguliza nyuma. Hii ni kasida ambayo mpaka leo hajajulikana aliyoitunga nani, mpaka leo hakuna julikani. Na ni ajabu wale Answari wa Madina wanawake wakaitoa kasida hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina alipokewa na wanawake, wa kharajatil jawari bidufufi yaqulna twala albadru alaina, wakatoka wanawake na madufu na huko akisema twala albadru alaina. Tumswalie Mtume. Nini maana twala albadru alaina? Mwezi umetutokezea. Min thaniyatil wadaa, katika upande wa wadaa, mwezi umetoka upande wa wadaa, ndio Mtume aliingia. Wajaba shukru alaina, imelazimu lazima tushukuru kwa sisi, madaa maadamu atalingania lillahi, kwa Mwenyezi Mungu, dai mwenye kulingania. Ayuha almabuthu fina, ewe uliotumilizwa kwetu sisi, jita bil amri almuta, umekuja kwa jambo lenye kusikilizwa. Hii ni twala albadru alaina mliotoa ni nyinyi kumpokea Mtume Muhammad. Lakini leo mmekhalifu suna moja, sikusikia madufu mkipiga. Ama hamujui? Mwajua hamujui? Mbona mkupiga leo? Mmekhalifu suna ya Mtume. Twala albadru alaina taka madufu. Sababu Mtume alipokea twala albadru alaina kwa madufu. Wanawake nyinyi muna asili ya madufu. Waanzilishi wa kwanza wa madufu ni wanawake. Katika history, katika tarehe, katika kumbukumbu, wanawake ndio watu wa kwanza waliopiga madufu. Na wanawake ndio watu wa kwanza waliompokea Mtume. Pale Madina kuna nswari wanaume, lakini wakampokea wanawake. Tumswalie Mtume. Hata Mtume katika Mina alipokea leo wanawake wawili wakawa wanapiga madufu wakimwimbia Mtume. Sasa mpaka atakuwakataza Mtume akamwambia usikataze bwana, kila watu wana idi yao na hii ni idi yetu, furaha yetu. Furaha yetu ni hawa wanawake kupiga dufu. Na Mtume alipotoka baada ya kupokewa akaenda zake pia akapambana na wanawake wengine, nao pia wana madufu yao. Wakamwambia Mtume, nahnu jiwari min bani najjari ya habadha Muhammadun min jari. Nahnu jiwari, sisi ni wanawake. Min bani Najjar, katika Bani Najjar. Bani Najjar hawa katika kiukoo ni wajomba zake Mtume. Hata Ustadh Badeni pia hapa anao Bani Najjar wake hapa, watoto wake wanao wajomba zao hapa. Nahnu jiwari min bani Najjar ya habadha, e kipenzi cha moyo, ya habadha Muhammadun. Tumswalie Mtume. Haya mashairi ni ya wanawake ambaye ya habadha, kipenzi cha moyo, Muhammadun, bwana wetu Muhammad, minjari, kutokana na jirani. Yani Muhammad pata majirani wazuri, Ustadh Badeni pata majirani wazuri. Ya habadha Muhammadun minjari, kutokana na jirani. Maki wale manswari walimpenda Mtume. Mtume akaambia hawa walioimba, je, mwanipenda mimi? Mtume ambia wanawake wa Kianswari, mwanipenda? Wanawake akaambia twakupenda. Tumswalie Mtume. Sisi tuna mahaba ya Mtume. Mtume akamwambia basi vile mwanipenda, Mungu anajua na mimi nawapenda. Hata ndio msikitini tukamwambia watu wachoka wanatupenda na sisi ndio tunawapenda. Kwa nyinyi mnatupenda na sisi tunawapenda, biismi lislam, kwa jina la Uislamu, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale watu wapenda nao, almaru maaman, mtu pamoja na mpendaye.
Mtume akaingia Madina baada ya kupokewa na wanawake. Kisha wale wanawake, Mtume alipofika nyumbani hawakutosheka kumpokea barabarani, eh? Walimpokea Mtume kuingia, alipofika Madina ile mahaba yao na mapenzi yao, wakaanza kumletea zawadi Mtume. Tumswalie Mtume. Yaani mwanamke mwenye asali ampelekea Mtume, mwenye tende ampelekea Mtume, mwenye zawadi ampelekea Mtume, mwenye nguo ampelekea Mtume, mwenye chakula aliopika nyama, aliopika kuku, ampelekea Mtume. Yaani ampelekea zawadi tu. Tumswalie Mtume. Na haya ndio mahaba, tahadu tahabu, yani peaneni zawadi mtapendana. Basi katika wale waliompeleka zawadi, mmoja alikuja ni Ummu Sulaim. Ummu Sulaim alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, wanawake wenzangu wamekuletea zawadi, kila mtu amekupa zawadi yake, lakini mimi sina cha kukupa. Nikupe nini Rasulullah? Lakini mimi naona na mtoto wangu wa kiume, mtoto wangu wa kiume wa miaka 5 hivi, nikupe zawadi. Akamletea Mtume mtoto wake akiitwa Anas bin Malik. Amwambia Mtume, sikuletei mtoto msomeshe kisha arudi, la. Sikuletei akutumikie kisha arudi, la. Sikuletei kwa kuwa ni kama akusaidie tu. Huyu nakuletea ni milki yako, ni wako. Tumswalie Mtume. Mchukue. Mtume akapawa. Yaani mwanamke asema Muslimi, sina zawadi za kukupa Mtume, zawadi zangu nikupe mtoto wangu wa miaka 5, asije tena kwangu, akae kwako, aishi kwako. Basi akampa Anas bin Malik. Anas bin Malik akawa ni mtoto Mtume amepawa na Ummu Sulaimi zawadi, akamtumikia Mtume kwa miaka 10, wala hakwenda kwao. Na Mtume alikuwa akimpenda sana, naye alikuwa akimpenda Mtume, akimsifu. Mtume hakumtukana, Mtume hakumpima. Mwingine akimtuma akicheza kama mbona wewe hujenda, hanenda. Anas kwa kumtumikia Mtume, na Mtume akaona amlipe, akamwambia Anas, na mimi nitakuombea dua, nitakuombea dua, dua yangu nitakuombea vitu vitatu. Nitakuombea umri mrefu, nitakuombea mali, nitakuombea watoto. Hizo ndo dua aliombea Mtume, umri, mali, watoto. Basi Anas alipata umri mrefu sana na akapata mali mengi, akawa ni tajiri. Batu mvua ikinyesha mwaka mara moja kwa mwaka, shambani kwake anyesha mara mbili, na akawa tajiri, na akazaa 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 akazaa. Anas hakufa mpaka akaona watoto wake na wajukuu zake 400. Nani anaweza kuona hivyo? Watoto na wajukuu na zitukuu 400. Yaani ikafika hadi Anas, yani hawa family yake tu, baba ni Anas, yani hiyo 400 ni mji mzima wana, yani wote mwita baba babu baba babu, eh? Alo tena Mungu akampa nasiha, akawa na nguvu kule kumtumikia Mtume, akawa macho yake anaona sana. Ana miaka 120 lakini watia uzi katika sindano. Ana miaka 120 atia uzi, si machezo. Siku hizi mtu akishafika miaka 60 70, wewe tu mama tukakupa uzi na sindano utie, basi utacheza ngoma mkono mpaka utamwita mtoto wako au mjukuu, hebu ntilie. Na itakuwa zikipishana tu mkono na sindano na uzi, itakuwa yeye enda huku enda huku, tetemeka te kama piga na shot ya spaki. Ndivyo sivyo? Lakini yeye akawa mpaka miaka 120 watia sindano katika uzi, atia katika sindano. Sasa hii ni inatupa darasa gani? Inatupa darasa wanawake wataka wampende Mtume, na wanawake walikuwa wampende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mwanamke mmoja akiitwa Rumaiswa. Leo nakuelezea wanawake walikuwa wakimpenda Mtume, tumswalie Mtume. Rumaiswa katika vita vya Uhud, mume wake alikwenda katika vita, ndugu yake alikwenda katika vita, baba yake alikwenda katika vita. Kwa bahati mzuri, sio bahati mbaya, bahati mzuri wote wakafa mashahidi. Mume wake, Baba yake, ndugu yake. Sasa wale maswahaba walipokuwa wanarudi, akajitokeza mmoja akaenda akamwambia Rumaisa, unazo habari wewe? Maana hawa watatu ndio kwa mwanamke anawapenda sana. Mwanamke katika watu anaowapenda ni watu watatu: mume, ndugu, baba. Na hii nilitoa kule Allahumma salli ala kule maziwa, nikamwambia, nikawauliza watu wanawake, na nyinyi nawauliza nyinyi wanawake, mume na mtoto mapenda nani? Nyinyi wanawake, swale mapenda zaidi, hakuna wote. Mahaba lazima uzidiana, hauwezi wote, haiwezekani Sheikh. Tataka zaidi nani? Eh? Eh? Mbona mnaogopa? Basi nyinyi hamupendi waume zenu, hamupendi watoto wenu. Mbona mnashindwa kuogopa? Mtu akipenda kitu ogopa kusema, ukiogopa ni upendi. Kumbe watu wachoka, nyinyi hamupendi na wake zenu. Mkweli ama ni uongo? Eh?
Bwana msemi.
Mbona mnaogopa? Katika mimi nauza swala, mke na watoto mpenda naye, mume na watoto mpenda naye, eh? Hapo nimepata. Ashukuruni watu wa choka, kumbe wake zenu penda. Na kama unaambia watoto basi ngambia mmekosa, lakini unaambia mume nakubali. Na ziko dalili kwa kuwa mwanamke ampenda mume kushinda watoto. Unatolea dalili. Wewe una mtoto mdogo tu changa, unataka kwenda sokoni ama shamba ama utakwenda mjini kidogo Babati ama Sakame kule, ule mtoto wako wataka utakwenda naye, atakwenda mara moja pikipiki, ataka urudi mara moja, eh? Utafanyaje? Na una jirani yako, utamchukua mtoto wako umpeleke wapi? Jirani. Ukiwa sikizana naye, ukiwa sikizana umpeleke jirani yangu, nishikie mtoto, nenda sokoni na dukani narudi. Jirani atafanya nini? Atakushikia mtoto, ndivyo sivyo? Lakini swala, uko nyumbani wewe na mume wako, watakwenda sokoni, je, utamchukua mume wako mpeleke kwa jirani? Jirani, nishikie mume wangu naja mimi. Nani aweza katika nyinyi? Eh? Umwamini jirani? Hamwamini? Ndio. Sasa wajua ukweli, hata kuna kudanganya. Humwamini jirani. Sasa umempenda mume, penda mtoto, mbona mtoto mwachia, mume umekataa? Hilo ndio la kwanza. La pili, ukiwa unataka kutoka, pengine una uzito wa kumtoa ule mtoto, ule mtoto unambakisha pale nyumbani, unambakisha chumbani, unakwenda kwa jirani. Jirani, hebu njoo unaangalie mtoto, mimi natoka mara moja naja, kaa na mtoto hapa sebileni, mwangalie mimi nena. Ndivyo sivyo? Unaweza kumta jirani akuangalilie mtoto wako. Lakini swala la pili, je, mtoto wewe na mume wako kwa nyumbani, wewe atoka, mume yuko nyumbani, wewe unaweza kwenda kwa jirani, jirani, hebu njoo mwangalie mume wangu, mimi natoka kidogo. Unaweza? Ah, basi. Kwa mnampenda nani? Ah, basi hilo ndo takalo. Mtoto ni akupende wewe, mume wako ni pepo yako. Mume wako ndio pepo yako. Ukimsikiza mume wako, ukimpenda mume wako utaingia peponi. Na ikiwa humpendi mume wako, humsikizi mume wako utaingia motoni, kama kwamba talaka, kwamba mume wangu niache, sikutaki tena. Mtume asema mwanamke yote akaomba talaka kwa mume wake bila hatia yote, basi ni haramu harufu ya pepo. Ayuma mrati sala zawjaha talaqa min ghairi ma basi fa haramun alayha raihatul janna. Yani mwanamke yote mwenye kuomba talaka kwa mke wake basi na hatia yote, basi pepo ni haramu. Sio pepo, Mtume asema faharamu alaiha aljanna, la faharamun alaiha raiha, yani ile harufu ya pepo yenyewe ni haramu kuisikia, kutosikia, na hakuna harufu inayokwenda mbali kama harufu ya pepo. Harufu ya pepo inakwenda mbali, lakini wewe husikii, maana hata huna tamaa ya kuingia peponi kwa sababu ya kuomba talaka. Usiombe talaka kwa mume wako. Kama ni kosa alirekebishe, kama ni msamaha muombane msamaha, lakini sio niache. Pengine mpata mwanamume mwenye hela, pengine mume wako akaongeza mke, ukamwona mume wako hana hela tena, ukaona mume wako anaugua siku hizi, niache, haramu pepo. Lakini ukafa na wewe mume wako Uradhi na wewe utaingia peponi. Ayuma mratin matat wa zawjuha anha radhin dakhalat aljanna. Mwanamke yote aliyoafiliwa na mume wake na mume uradhi na yeye ataingia peponi. Kwa mume wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Mume wako akiwa radhi na wewe utaingia peponi. Mume kama hana radhi basi utaingia motoni. Na mwanamke akafiliwa na mume, baada ya kufiliwa na mume akaolewa na mume mwingine, mume wako amekufa akapata mwingine, sawa, ameolewa, lakini ujue peponi atakuwa ni yule mume wako wa pili, hawi tena ule mume wako wa kwanza. Mupo? Wewe umeolewa na mume, ule mume akafariki, eh? Kisha akapata mume mwingine akakuoa. Sasa ukifa kule peponi ni mume wa kwanza ndio atakuwa mume wako, na ule wa pili hawezi tena, atakuwa shakukosa. Na ikiwa tatu itakuwa ni hivyo hivyo. Ule mume wa mwisho ule anakuhitimishia wewe, basi yeye ndo atakuwa ndo wako wa peponi, ule mume wa mwisho. Na kama mfano umewachwa, wanawake wengine amewachwa hakuolewa, mtu amewachwa ama hakuolewa, umewachwa ama ukuolewa. Sasa peponi utakuwa na mke mume gani? Na wewe huna mume, ukuolewa, ama wako amekuacha. Sasa peponi itakuwa khiari ni yako wewe. Wewe ikiwa mume wako amekufa ama ukuolewa, ukija peponi utasema namtaka mume gani? Yoyote hapa wa kwingine, kila mahali wewe utasema mimi namtaka mume huyo, basi atakuwa ni wako. Wazawajnao bihur. Mmenielewa eh? Ukifana mume kama ukuolewa atakuwa ni mume wako, ukiolewa atakuwa ni kuoa mume wako, lakini kama huna basi itakuwa yule mmoja wa swala. Peponi kuna mahuraini wa kike, je, kuna mahuraini wa kiume? Swala hilo. Peponi takamujue kama wewe una wivu shauri zako, usiwe na wivu. Peponi wanaume watakuwa na mahuraini 72, wengine sio 73. Yaani kila mwanamume baada ya wewe ana wanawake 72. Tena wanawake wenyewe ajabu, huraini wameumbwa tu, hawakuzaliwa, hawana baba hawana mama. Huraini hakuzaliwa. Na huraini ni wanawake wazuri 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 wazuri, Mungu mwenyewe amesifu. Wewe ukisifiwa na binadamu tu ni mzuri, je, ukisifiwa na Mungu? Mungu amesifu kila sifa, vimo vao, vifua vao, miaka yao, macho. Hiyo huruaini hiyo ni sifa, ni sifa macho yao, macho makubwa, mboni nyeusi, macho mazuri. Unajua wanawake samani ni kila kitu ni uzuri kwa nyinyi. Nywele ni uzuri, macho ni uzuri, pua ni uzuri, mdomo ni uzuri, mashavu ni uzuri, lakini wanaume ni hivyo hivyo tu. Sasa swala lingine nikaja nikaulizwa, shekhe, swala twakuuliza, tumwambia wanaume watakuwa na mahorani 70 na watakuwa na wake zao, lakini ujue wewe mwanamke, wewe duniani utakuwa ni mzuri zaidi kushinda huraini. Wewe huku huku kwa Tanzania, ikiwa ni mrangi, ikiwa ni mwasi, wewe utakuwa mzuri zaidi kushinda ile mahuraini. Yaani Mungu atakujalia wewe uwe ni mzuri zaidi kuwashinda wale. Wale wameumbwa wazuri, lakini uzuri wewe utakuwa ni mwenye kushika kombe. Kwa nini wewe mzuri kushinda wale? Kwa sababu wewe umefanya mema. Wale wanaenda kufanya mema, kuswali, kufunga. Kwa hiyo ule uzuri, kufanya mema ni uzuri. Hata yule mwanamke mmoja sema mimi nitaka niwe mzuri, baada ya kutia madawa akafanya qiyamul layl. Basi kwa usiku utamaka uso wake ameng'ara, amekuwa mrembo, amekuwa pendeza kwa sababu ya qiyamul layl. Sasa swala nikaulizwa, swala ambalo kama nimeulizwa, shekhe utakuza swala, ikiwa wanaume watakuwa na mahuraini, si baada ya mahuraini na wake zetu na wake wengine, hakuna chuki, wivu peponi hakuna hata wanazaa na nazaa, jua tumevua wivu huko, lakini tumeuvua fi sudurin min ghilli, hakuna chuki, hakuna wivu. Nikamwambia sasa huyu mwanamume ana wanawake wengi, je, mwanamke anaweza kuwa na wanaume wengi peponi? Nikamwambia haiwezekani. Kwa nini? Nikamwambia Mungu atamvunja shawa mwanamke, itakuwa shawa zake za mwanamume mmoja tu, na mwanamume ataongeza shawa zake itakuwa wanawake. Sio kwa wanaume na 70, kuna wengine wana zaidi. Kuna wengine watakuwa na wanawake 500 watakuwa nao, wengine wana na wanaume tumeambiwa tukitaka mahuraini Tukitaka mahuraini sisi wanaume ni kufagia msikiti.